Ingena mwaliasha makiyini. Vumi wabele ni vumi.
Ini
Ini etilo ni isalo wabele.
Ini ya masoka wa monanya.
Ini ya kiula.
Ini ya kiula.
Ali na monanya balange wa maoridi. Ini wetilo jamaa eba. Ai idimbe tu monanya ine.
Ini ulaimu wa monanya.
No manyi wa.
Ono mwana imatabeli byosa.
Bamuchwake.
Na bashikilia ke china ba ayiba ungelwa hano. Eyo iyatuma twatenda niyo batu bai anemima na tusobo cha wakwambaka kaya bale mumanyi soma emwelungwanyi basome yo twaungwe itebilya byaulula mamochu wetu miwechi nde twabocha wakwambaka bale bamumanyi omona betu meso mashi chiba cha unu balaa.
Niki twekano kila mtu aike itwachangano na betu na tu tuna mbochwa atukale wimbo kidogo baada kwa wimbo tubocha Pastor Philip a une shikambo na twa unga twamaliza.
Waweza tuende na wimbo wa wokovu wa 143 ikana nao maana ati kabisa. Heri ya ulisi Yesu ni wangu, mimi mchunga, yeye ni wake. Heri halisi Yesu ni heri, roho na moyo imeokoka. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu, kweli nitamsifu hata milele na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Nilijitoa kwa Bwana Yesu na nilipe Na raha yangu nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Nimebatizwa katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, moto moyoni, pia kinywani, nashuhudia pendo la Mungu. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Yesu, Yesu ni wimbo na raha yangu,
Nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Naweza kumsifu Yesu, roho yangu inafurahi. Mimi si kitu mbele za Mungu, bali ni yeye
namshukuru Yesu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Tunaenda na maombi ya mchungaji Philip kwa ajili ya karibu ya
Aba tana tonga tafadhali, tafadhali tonga.
Pastor Philip naomba kwa ajili ya hii mchakato wote na
Bon, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunapenda kusema asante, asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako. Katika neno lako nasema katika kila jambo tukushukuru wewe. Hata tunapokuwa wakati wa shida, wa matanga na roho kuomboleza, unapenda tuje kwako sababu una kusudi katika kila kitu kinachotendeka katika maisha ya mwanadamu. Wewe ndio unayepeana na wewe ndiye unachukua. Ikiwa kifo kinakuja, ni wewe uliumba kifo na ni wewe unaruhusu kifo kufika. Basi hivi tunaleta shukrani na sifa kwako, sababu neno lako linasema ni heri kukua katika nyumba ya matanga kuliko kukua katika nyumba ya sherehe, sababu ni pale tunaenda kujifunza kitu katika maisha yetu na kujua namna gani tutaenenda katika maisha yetu. Neno lako linasema tujifunze kuhesabu siku zetu, sababu siku zetu zinahesabiwa. Kuna siku ya kuishi na kuna siku ya kila kitu, lakini kwa mwisho wa yote tutatoa ripoti mbele yako namna gani tunaishi. Mungu, tunasema tunapokuja kwa matanga hii, utusaidie kusikia, utusaidie kujua, utusaidie kufikiri kwa ajili ya maisha yetu. Na zaidi tunasema ufariji wale ambao wa karibu na mbali ambao wamefiwa, wape moyo, uzungumze nao ili kwamba Baba wapate faraja katika roho yako, na katika yote jina lako litainuliwa na kutukuzwa. Tunakabidhi Baba ibada hii mikononi mwako, tunakabidhi jamaa hili mikononi mwako. Tunahitaji uwepo wako uonekane hapa na wewe upewe sifa katika vyote. Tunaomba hivi ni katika Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
ya sana kwa maombi, na tuko kwa ajili ya kufunga msiba wa mzee wetu Shiabwe aliyeachwa na babake mzazi huko Kongo, ya kwa jina lake anaitwa marehemu Msafiri Sibatwa. Pia tuna kilio kingine ilikuwa ni tatu kwa kingine cha mjukuu wa mzee Kitabelo hapo anaitwa kwa jina la Viki Isaka.
Pia kuna msiba mwingine, tuko hapa kwa ajili ya hiyo, na tuliona ni vizuri kwa tuchangie neno fupi kwa ajili ya sisi wenyewe waliobakia duniani. Wale tayari washaondoka, wale tayari washatangulia. Sisi itakuwa wajibu wangu na wako kwa ajili ya neno la leo. Tutasoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 11 hadi 15 hadi 18 nasema hivi. Wakorintho wa kwanza 15 15 nasema hivi. Angalia, nawaambia nyinyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. 12, 12. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na watu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, bali watabadilika. 13. Maana sharti huu uharibikao kuona kuharibika, na huu wakufa kuona kutokufa. 15. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huo wakufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. 5 nasema hivi. Huu wapi mauti kushinda kwako? Huu wapi ewe mauti uchungu kwako? 6 na 6 nasema hivi. Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. 5 na 7 nasema hivi. Lakini Mungu ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ya mwisho 8 nasema hivi. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msisikitike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Hapa tunazungumza neno kuhusu kulala. Kulala ni unapokaa hata kwenye kitanda, unapokaa kwenye kiti, unapokuwa unafunga macho bila kufahamu kinachopita duniani, unakuwa unalala. Na pia kuna kulala kwingine, unapokufa pia ni kulala, lakini unapokufa uamke tena. Lakini unapolala kawaida, unapokuwa unafahamu unapokuwa unalala, unapofuka. Mara nyingi sana watu wanalala mara nyingi watu wanalala usiku. Watu wanalala usiku kwa sababu kunakuwa giza, watu wanalala usiku. Lakini mchana baadhi ya watu wengine wanalala mchana. Lakini unaposhinda katika hapa ni usiku. Unapokuwa shift ya overnight, wewe haulali, unakesha macho. Na baada ya kazi ya overnight usiku mkampani, unaporudia nyumbani unalala pia unalala, ndani kulala. Lakini mara nyingi sana kulala inachukuliwa usiku sana, kwa sababu kipindi kenye watu wana shughuli mbalimbali, kipindi kenye watu hawafanyi kazi za kimwili. Na hapa tunaona kuna kilio ya baba yetu mzazi alifariki na wengine waliofariki, watu wamelala. Wamelala katika mauti. Utaratibu ni kulala kwao na kwetu sisi tunakuwa tuko hai, wao wanalala watarudi tena. Sisi tunalala, tunaamka, tunakuwa tuko hai. Na hiyo ni alama moja nzuri sana ya mtu anapokuwa Mkristo, anapolala ndani ya Yesu Kristo atafufuliwa. Mtu anapokuwa Mkristo, anapokufa ndani ya Yesu Kristo atafufuliwa. Lakini unapokuwa mtu mambo ya dhambi, unapokufa hafufuliwe. Unalala bila kufufuka. Kwa hiyo ni mzuri kufahamu kwamba utengeneze maisha yako ya kesho, kwa sababu si utakapokufa upate kufufuliwa pamoja na Yesu. Watu wengi wanaingia katika mambo ya dunia. Watu wengi wanaingia katika mambo ya dunia. Watu wengi wanaingia katika mambo ya anasa. Hawajui kesho, hawajui mambo ya Mungu, hawajui mambo ya kiroho. Ni shida kwako. Neno hili linahusu wewe ndugu uliye hapa. Neno hili linahusu dada uliye hapa. Neno hili linahusu mama uliye hapa. Ili uchunguzi, ujiangalie ulikuwa wapi, uko wapi, unaenda wapi. Maisha yako ya kiroho namna gani? Ulitoka katika hali ya dunia, uko namna gani katika mambo ya kiroho, na kesho utakuwa wapi? Ni wajibu wako kujiuliza swali hili. Wale tayari washaondoka, hawana shida, washatangulia sisi tulikuwa duniani, tunakuwa jukwaa, tujitakase, tuende katika mambo ya kiroho, tuende katika mambo ya Mungu, ili tutapolala, tusilale lolote, tufufuke. Unapoangalia ndani katika Biblia, kuna ndugu Lazaro alilala pia, alikufa akalala, lakini baada ya siku tatu ikaonekana kwamba mwili yake siku tatu siku nne, ikaona kwamba mwili yake inaanza kutoa harufu. Wakaanza kumwambia sisi, rafiki yako Lazaro hapo amefariki. Rafiki yako Lazaro amefariki. Yesu anambia hapana, huyu Lazaro alale, akufe bado amelala.
Biblia inasema kwamba kipindi Yesu alipofika pale akaomba, akafanya maombezi na Lazaro akapata kufufuliwa. Hiyo ni mfano mmoja wapo, sio kwamba unapokuwa katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kimungu, hata unalala, hata unakufa, au kufa na lote, utakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo ni wajibu wako jioni leo. Wewe ndugu uliye hapa, wewe mama uliye hapa, wewe dada uliye hapa, haya maneno ikusaidie, ikuonyeshe katika njia yako ya sahihi. Huko namna gani na Mungu wako? Huko namna gani na Yesu Kristo? Huko namna gani na maisha ya kiroho? Wewe unajiingiza gani katika mambo ya dunia? Watu wengi wanasema mambo ya kiroho. Watu wengi wanasema mambo ya Mungu sababu wanachanganya katika mambo ya dunia. Yaani dunia, mambo ya dunia itapita, lakini neno la Mungu itapita ka. Kwa hiyo nakuambia kwamba neno hili litusaidie katika maisha, katika safari ya mbinguni. Hata ulale ujue kwamba utaamka au utalala na lote. Na kuna mtu analala bila kujitambua. Ili kulala fofofo, mtu analala hata wengine anafika hata kuja bila kutambua iko namna gani. Lakini wewe unapoenda na Yesu Kristo utafufuliwa. Kwa hiyo ni wajibu wako ujitahidi, tengeneza maisha yako, usubiri kesho utafanya kitu gani. Anza leo. Na kesho jiandaa leo ili uone ufalme. Najua maana atafanya kazi katika maisha yangu. Amen.
Amen.
Na hiyo tutaita Mchungaji Saidi ataombea neno hili, aombee pia familia iliyoachwa huko Kongo na hapa Marekani na sehemu zingine dunia mzima, ili Mungu aendelee kuwafariji. Mungu aendelee kuwafariji pamoja na watoto wajukuu walioachwa, na waendelee kuimarika kujua kwamba siku moja wanapolala watafufuliwa. Wapo washatangulia watakutana huko mbinguni. Karibu mchungaji.
Ndiyo Baba yetu na Mungu wetu mwenye nguvu zote, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa neno lako ambalo linatuhimiza katika safari ya kwenda mbinguni. Maandiko matakatifu yanasema kwamba sisi wanaolala ndani ya Kristo tutafufuliwa siku moja, ufufuo wa kwanza, ufufuo wa watakatifu. Mungu tuwezeshe kupata kufufuliwa kwenye ufufuo wa kwanza, ufufuo wa walio wako, ufufuo wa watakatifu. Tusifufuliwe Yesu kwenye ufufuo wa aibu. Ufufuo wa pili utakuwa ule ufufuo wa aibu wa wale wanaokwenda kuingia kwenye mateso, wa wale wanaokwenda kuingia kwenye hukumu. Yesu tuwezeshe kila mmoja wetu aliye mahali hapa tuweze kusimama imara ndani yako, tuweze kusimama imara katika njia zako, tuweze kuachana na mambo ya dunia. Mambo ya dunia yatapita, lakini neno lako litadumu milele. Mungu tuwezeshe, tuwezeshe Yesu kutafuta yaliyo ufalme wako, tuwezeshe Yesu kutafuta yaliyo mbinguni. Maandiko anasema ni nani anaweza akafurahia kupewa ulimwengu wote huo kwake na akakosa kupata uzima wa milele? Itakufaidi nini? Yesu utusaidie, Yesu utubariki, utupe nguvu ya kustahimili mitego yote ya Ibilisi, utupe nguvu ya kushinda majaribu ya dunia, ili kwamba siku moja utakapokuja, watakapokuwa hai wanyakuliwa na wewe, na wale watakapokuwa wamekufa waweze kufufuliwa katika ufufuo wa kwanza, ufufuo wa watakatifu, ufufuo wa wana wa Mungu, ufufuo wa watakatifu wa Mungu, kwenda kuingia paradiso, kulaki Bwana mawinguni, kuishi na wewe huku milele. Mkono wako Yesu tutawale. Tunashukuru kwa neno lako. Tunaomba Mungu, shughuli yote hii ya kutenda msiba huu tuikabidhi mikononi mwako, uitawale Yesu, iendelee na amani, na mpaka atakapofika tamati ya shughuli hii tuweze kumaliza kwa amani yako. Uwepo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Utatu Takatifu, nguvu za kimungu zitawale mahali hapa katika jina la Yesu. Achia mamlaka yako mahali hapa, achia uwezo wako mahali hapa, achia Mungu nguvu zako zionekane mahali hapa. Utufunike kwa damu yako, utufunike kwa mamlaka yako. Uwe Mungu wetu na uwe msaada wetu, na utufariji wote ambao tumeguswa na misiba hii, tufarijiwe na wewe Bwana wetu. Utukufu na wewe milele. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakwenda kuomba na kushukuru. Amen.
Amen. Baada ya kusikia mambo kutoka Saidi, tuache familia iendelee na ratiba mpaka mwisho. Asante sana. Asante sana. Bariki sana.
Marehemu alijulikana kwa majina Sibatwa Msafiri Buila. Baba yake aliitwa Ishi Abwe Balange, mtoto wa Bala Bashimwenda, nyumba ya Bashilulinda. Na mama yake aliitwa Nalo Ebo Nisalo, mtoto wa Bashimwenda, nyumba ya Bashimbuka. Marehemu alizaliwa tarehe 10 za Desemba au mwezi wa 12 mwaka 1932 Pailumbe.
na akafariki tarehe 13 za Desemba mwaka 2022. Kwa jumla marehemu aliishi hapa duniani miaka 90 au miaka 90. Masomo. Marehemu hakubahatika kusoma. Kazi alizozifanya, marehemu alikuwa mkulima na serikalini alikuwa kapita wa kijiji cha Ilumbi. Dini, marehemu alikuwa anasali dini la Bahai. Kuoa, marehemu alioa wanawake watano. Mke wa kwanza anaitwa Apolina Yanja, mtoto wa Bashi Ala. Alizaa watoto wawili, wa kiume na wa kiume mmoja na wa kike mmoja. Pili, mke wa pili aliitwa Rosa, mtoto wa Bashi Uma, hakubahatika kuzaa. Mke wa tatu anaitwa Pili Janine, mtoto wa Balala Bashi Ekechi, alizaa watoto 8, wawili wa kiume na 6 wa kike. Mke wa nne anaitwa Machambe Nanlumbulwa, mtoto wa Bashinyaka, alizaa watoto 10, wanaume 5 na wanawake 5. Mke wa tano anaitwa Georgeta Malinga, alizaa mtoto mmoja wa kike. Jumla ya watoto wote wa marehemu ni 21 au 21. Walio hai ni 13 na waliotoweka duniani ni 8. Walio hai kwa watoto wa kiume ni 3. Walio hai kwa watoto wa kike ni 10. Wajukuu, marehemu alikuwa na wajukuu 91 wote jumla. Waliofariki ni 18 na walio hai ni 73. Wajukuluza au tokiololo ni watoto 73. Na wale watoto ambao tunaita tuumba macho, manake watoto wa chuulo ni 4. Kwenye mzao wa Ibuela Msafiri Sibatwa Balange alikuwa na watu 189. Jumla ya waliofariki kuanzia watoto na wajukuu ni 26, na jumla ya walio hai kuanzia watoto na wajukuu ni 163. Huo ndo mzao wa mzee Sibatwa Msafiri Ebuela alioacha hapa duniani. Magonjwa. Marehemu alianza kuvimba miguu, mwili kuuma mara kwa mara na mpaka ikampelekea kifo. Kwa niaba ya mkuu wa familia Marko Ishiabwe Asukolo, asante. Hotuba ya mtu wa pili. Tote kenene maisha manto wa abele. Mulinganya kino tuko mubele ule wane. Mwabuchi wane nki olo wao. Na utu wa in olo wa uno wa walo nusu. Ono tumulila haya. Uno awele mubuchi, oh, sorry, ntak nsinengela ya wetu. Marehemu alijulikana kwa majina Dhiki Isaka wa jamaa la Bashimwenda Balala, nyumba ya Bashilulinda. Marehemu alizaliwa Ilumbe tarehe 10 za mwezi wa 10 mwaka 1989 na akafariki tarehe 13 za mwezi huu wa Desemba mwaka 2022. Hapa duniani marehemu alifanya miaka 33. Baba yake aliitwa Isaka Lwabanya na mama yake aliitwa Berta Binwa wa jamaa la Bashamakulu. Wazazi wake wote waliisha fariki. Mzao. Marehemu alizaa watoto watano, wakiwemo wa kike wanne na wa kiume mmoja. Watoto wa kike wote 4 wameisha fariki. Kuna baki mtoto wa kiume mmoja tu. Kazi. Marehemu alikuwa mkulima. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na ugonjwa wa tumbo kuuma na kuharisha.
Marehemu alipata matibabu kwenye hospitali ya MSF pale Baraka nchini Kongo, lakini mafanikio hayakupatikana. Ilipofika tarehe 13 za Desemba 2022 marehemu akafariki. Familia tunasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lisifiwe. Imefanyika leo tarehe 12 Desemba 2002 kwa niaba ya familia Kitabelo Kenasi. Nawashukuru.
Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea.
Sasa ono iya bucha atata ano anine wano ono nsafiri ono nsafiri ono ndole ano benose bashilole na mumanye no ono nina kano insafiri na ono ngini safiri mumanye ano to ekana ikiwa shimwenda vivo asani manga obenu bose mumone ono mwana ole ano wala ono le ano ni kano insafiri ono muna nyama ano makole manga obenu bose bale ano bashilole na bose bale ano mungelele bana bansangi. Asante sana. Na wa bashimwenda bangelele abo utumwa wabo mwiwa.
Tulemukanya lombaka lwa Biblia etabu ya mwene ombe itule muchanga yatina nibo mukanye okila ikambo lyose lyamulela obosoka omengemenge mulingi mukanye mwene ombe lumbaka eiwa eta masoka na eiwa eta na mengemenge pia.
Nemi nini.
Na ubibo na imana ano itebilya msoshi wa familia ya Bashimwenda ano a Iowa mbuka ya Des Moines ine ipresida msimamizi wa Bashimwenda bose ano a Iowa nkapitali yake ya Des Moines. Na ubibyo uno wa hano uno twasumbila luno suku chuma kama kemake Ale mwiwa wa Bashimwenda, ewe mwenyewe ali Nshimwenda mlala numba Bashilomona na aba mwicho wake bale Bashimwenda numba ya Bashimbuka mwichumbichi chilamba Shimbuka mwichumbichi chia Bashichiki Ichiki Lumembe Ichiki lalo wungano amo numba yake ya ula ya Lumembe. Ndo vivyo ino mane mena nikibuchibwa nyama chabo eninga Floribert omena maarufu maniki wene mono msenge na hata uo Kenya unasaka hata pia na Kongo bichubo chine Mzee King, Mr. King nile mwana wa Bashimwenda Bashimbuka numba ya Bashichiki nili nkyuulu wa Kamena Mbuka nile mwana Wembate Prosper Ichinge ibe esashi eli msisole nobe mwakole manga na tulimubwela Bashimwenda bose tuuma tose tonachi twa ese ituna nibo twajumwika muchunge nawe tunkyuulu umubuchi wa ishi abwa sukulu inwelelo yalelemo wake seki wa butaewe wa wela uwetu Kongo mbuka ya bala na kanyela bulamanga babuchwa bose bilongo byose bya babondo byajumwika muchunge netu ano muchombololo numwichi mwakole manga nana kanyela bulamanga ombe yanjewe.
Sechebo owa wetu mwiwa. Mweneno numba wa machana. Ale mwiwa wetu bechu nyumba ya mwene sango. Na bechu tuyungwa nibo tabinawezekana ijapo nibo to ete binge byose to osi eta emu etu wa sechebo owa wetu mwiwa. Hano miwe chilonge. Hano ale dolari 300. Na lengi kana yasangilila twambelela ya naibo mwene numba i makana manachi. Male mwatelecho olunulu ulwa sechebo owa wetu mwiwa miwechi miomolonge. Eyo twangwa tu ete olunulu lu ya chakeano. Siche kama unaba na ikambo la mongelo natenda.
Sawa, mwakole manga twakanya manga banduku chetu betu ba ulu yo mwatumia twatena nibo mwakole manga na twashukuru.
Miwechi sawa no matendane yo mubochi shi abwa sukulu mwana wa Safiri Balange Sibatwa icha ya tata Safiri Sekiko iye Balange na tunata twakanyamanga imwatolilano beno babutwa twakanyamanga beno wa mwicho unusa ni motenda tu motenda twakanyamanga beno wa mwicho mwakole kwanza longe mwakole sina onja chose ni motenda ni mwakole baka beno mu ba mwicho wetu na ba mwicho wetu mwa tata nsuku wa mwicho wetu batuwa dolale makana manachi ichangana abeni wabumwiwa wani machi iba shatete bimbaka waiwaelewa bangile na twakanyalele manga mwana ombe watelichi benu omolwa uno eti mwaungwa nzalo lwala manga tapo unando bo ante na bula tukana uto ko bufunde buto liko taliko epuka ntu na takanya manga umiambo mwa olo. Asante.
Inunge na kanyamanga lumbaka twasangana na benu bose uno na babembe bashine ntutekwiyuta nto ikyo utwa na bange ini buntu ana muna biwa kanu mpaka mone bange bimwatirichi na bashituli mukanya etu emulu mpaka batu ba ikisobya sobya uno twachuli ili mutuma twamonana eshili na makonda na bitu tune mwakole manga bino bitosangana na bachilunge tusu uya eduna tenda mushikana alembe a Yesu Na mwatu atishima unu bechu bange twawule nale makole ma.